God is good, God is good. Thank you Jehovah. Asante kwa wakati mwingine, asante kwa chance nyingine ya kufanya hivi. Leo nina message ambayo nataka kuishare. Hii message ambayo nataka kuishare ni jinsi ya kutatua matatizo au tatizo. Nitatumia experience zangu kuelezea ni jinsi gani ya kutatua matatizo au unapokuwa kwenye tatizo, unatatuaje tatizo. Kwanza kabisa, unapokuwa kwenye tatizo lolote au unapokuwa kwenye matatizo yoyote, nimeshawahi kujikuta kwenye matatizo au kwenye tatizo. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuwa nacho ili kutatua tatizo lolote lile ambalo liko chini ya jua ni God first. Yani ni Mungu kwanza. Yani katika imeandikwa kwamba ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo in Yeshua name all are possible. Unapojikuta kwenye matatizo, unapojikuta kwenye tatizo lolote, ukiwa na Mungu hakuna ambacho kinashindikana. Unapokuwa na Mungu, yaani unapokuwa tayari una Mungu au umemtanguliza Mungu, kitu kingine ambacho kinatakiwa kwenye kutatua tatizo ni self belief, kujiamini. Na self belief inatengenezwa, yani kujiamini kunatengenezwa. Jitengenezee kujiamini. Amini kwamba ninaweza kutatua hili tatizo. Amini kwamba nina uwezo wa kusimama na kukabiliana na changamoto yoyote ambayo niko naipitia. Unaweza, jikubali. Unapokuwa na Mungu na ukajiamini, ni rahisi sana kutatua tatizo lolote ambalo linakukabili. Jambo lingine ambalo unatakiwa kuwa nalo ili utatue tatizo au utatue matatizo ambayo unayo, ni unatakiwa kujua kwamba matatizo ulionayo yako ndani ya uwezo wako. Kwa sababu gani? Mungu au ulimwengu, maana unapokuwa mdogo unaambiwa ukikua ulimwengu utakufunza. Huu ulimwengu si ndio unaoleta vitu. Huu ulimwengu haukutwishi wala haumtwishi yeyote mzigo unaozidi mabega yake. Kwa hiyo unatakiwa kujua unapojikuta kwenye tatizo lolote, unapojikuta kwenye changamoto yoyote, hizo changamoto ziko ndani ya uwezo wako. Haujatwikwa mzigo ambao unazidi mabega yako. Kwa hiyo unapokuwa una Mungu, umemtanguliza Mungu, unapokuwa unajiamini kwamba unaweza na unajikubali kwamba naweza kupita na kushinda katika hili ambalo linanikabili, unatakiwa kukumbuka pia kwamba matatizo ambayo unayo au changamoto ambayo unayo sasa hivi au matatizo ambayo yako kwenye maisha yako yako ndani ya uwezo wako, hujatwikwa mzigo ambao unazidi mabega yako. Jambo lingine ambalo linahitajika kwenye kutatua matatizo au tatizo ni kuishinda hofu ya kushindwa. Kwa nini nasema unatakiwa kuishinda hofu ya kushindwa? Au kwa nini naamini ili utatue matatizo unatakiwa kuishinda hofu ya kushindwa? Unapokuwa una Mungu, kwanza kabisa unatakiwa ujue kuwa na Mungu halafu ukaogopa ni makosa kwa Mungu. Ni kumfanya yani, ni kuamini kwamba Mungu aliyepo na wewe hawezi kukuokoa, kwa hiyo unaogopa. Lakini ukiwa na Mungu ukajiamini na ukajua matatizo yaliyoko kwenye maisha yako au ulionayo yako ndani ya uwezo wako, utakuwa kuishinda hofu ya kushindwa. Hofu huwa ni kama wingu, hofu ni kama wimbi ambalo yani liko linakuja linakuvaa. Ni kama huwa nasema fear is fake evidence appearing real, yani hofu ni uongo unaoonekana kama ukweli. Kwa hiyo ili hofu ikushinde au hofu iwe kweli ni mpaka uipe nguvu. Kwa hiyo usiipe hofu nguvu, yani amini una uwezo wa kushinda hata kama unaonekana unakaribia kushindwa.
Amini unashinda. Unatakiwa kuishinda hiyo hofu inayokufanya uamini utashindwa. Usilizoelee tatizo, tatua tatizo. Hilo nalo ni jambo ambalo unatakiwa kulikumbuka. Yaani unapokuwa kwenye matatizo usiache kuyatatua kwa sababu unaogopa kwamba utashindwa. Usilizoelee tatizo, tatua tatizo. Inaweza kawa ni tatizo la kiuchumi, linaweza likawa tatizo la kiimani, linaweza likawa ni tatizo kimahusiano. Vyovyote vile yani ambavyo tatizo liko, unatakiwa uishinde hofu ya kushindwa kwenye tatizo lolote ambalo unalipitia. Unapokuwa una Mungu, unajiamini na unatambua matatizo ulionayo yako ndani ya uwezo wako, na utakapotaka kuishinda hofu ya kushindwa, unatakiwa kuongelea solution, usiongelee problem. Yani ongelea suluhisho, usiongelee tatizo. Kuongelea tatizo ni kuendelea kulipa nguvu hilo tatizo. Kuiongelea hofu ni kuipa nguvu hiyo hofu. Unapokuwa kwenye matatizo, jitahidi kuona solution, yani jitahidi kutengenezea ubongo wako kuona suluhisho. Usilione tatizo kwenye ubongo wako. Unapokuwa kwa mfano umejikuta kwenye wakati labda tuseme ni wa madeni, pengine umejikuta kwenye nyakati ambayo unatakiwa kulipia bills zako, pengine unadaiwa kodi, pengine unatakiwa kukamilisha kiasi fulani cha fedha ili utatue tatizo fulani. Pale unapokuwa kwenye hilo tatizo, jitahidi kutoangalia kwamba nina tatizo, ninadaiwa kodi, utazidi kulifanya hilo tatizo liwe kubwa. Angalia unasuluhisha vipi, jitahidi kuangalia masuluhisho, ufokasishe ubongo wako kwenye suluhisho. Matatizo yote ambayo nimewahi kukutana nayo huwa naamini yanatatuliwa kwa ku-assume kwamba yametatuliwa. Yaani unapokuwa kwenye ubongo wako umejitengenezea mindset ya kwamba matatizo nilionayo yatapita, yatatatuliwa. Hata hii naifanya au narekodi hivi ili kumtengenezea mwingine mindset ya kuassume kwamba matatizo yake yanawezekana kutatuka. Nishai kujikuta kwenye matatizo ambayo sikujua napita vipi, sikujua kama yatapita, lakini yalipita. Kwa hiyo unapokuwa kwenye matatizo, jambo lingine ambalo unatakiwa kulikumbuka ili utatue tatizo ni kwamba you have to remember matatizo yanaletwa na muda na yanatatuliwa na muda. Shida zote ulizowahi kuzipitia, ulizowahi kukutana nazo zililetwa na muda na zinaondolewa na muda. It's all about time. Kwenye ulimwengu tunaoishi kuna kitu kinaitwa law of timing. Kila kitu kinaletwa na muda, kila kitu kinaondolewa na muda. Upo hapa kwa muda, ulikuja kwa muda fulani, utaishi kwa muda fulani, utaondoka baada ya muda fulani. Hata matatizo hivyo hivyo yako kwa muda na yanaondolewa kwa muda. Kwa hiyo yoyote yule uliyoko kwenye matatizo, maana I believe na speak to someone. Na kama si speak to someone, hata mimi siku moja nikija kuisikiliza tena hii au nikikutana na hii itanikumbusha nikiwa kwenye matatizo kwamba matatizo nilionayo yanaondolewa na muda, yanaletwa na muda, yanaondolewa na muda. I'm sorry, itabidi ni pause. Ambie mami. I'm sorry, ilibidi ni pause because nilikuwa nimeingiliwa na ugeni ambao sikuwa nautarajia. Nadhani kwa ambaye unasikiliza au ulisikiliza, kuna mtu alipiga hodi, so ikabidi ni pause. Nilikuwa kwenye kuelezea kwamba matatizo yanaletwa na muda, yanaondolewa na muda. It's all about time. Na kitu cha mwisho ambacho nataka kukizungumza au ambacho nataka kushauri au kujishauri hata mimi, maana mimi ni mtu ambaye huwa na self talk, huwa ni mtu nayejiambia na speak life to me, huwa ni mtu ambaye naongea na mimi. Ni kwamba matatizo yote unayoyapitia, yani ukishakuwa na Mungu, umemtanguliza Mungu, unajiamini, unajua kabisa matatizo ulionayo yako ndani ya uwezo wako. Ukishaishinda hofu ya kushindwa, ukaona suluhisho, ukakumbuka kwamba yanaletwa na muda, yanaondolewa na muda, Kuna kitu ambacho pia unatakiwa kukikumbuka. Kwa nini Mungu anaruhusu matatizo? Kwa nini tunakutana na matatizo? Huwa inategemeana na jinsi ambavyo, yani haya maisha yanategemeana na jinsi ambavyo unayapokea, jinsi ambavyo unayatizama. Matatizo yanapokuja kwako au matatizo yanaponijia mimi, huwa inategemeana na jinsi ninavyoyapokea au jinsi ninavyopita katikati ya hayo matatizo. Matatizo yanapokuijilia inategemeana na wewe unavyoyapokea hayo matatizo au unavyo navigate through it, yani unavyopita katikati ya hayo. Unaweza kuyachukua kama kwamba haya matatizo nayachukua kama vile kitu cha kunimaliza, yamekuja kunimaliza kabisa. Na unaweza pia ukayachukua matatizo kama jambo ambalo limekuja kukufundisha, jambo ambalo limekuja kukuacha na akili, jambo ambalo limekuja kukuacha na misuli ya kiimani. You can take it as your ending or as your lesson. Iko hivyo, yani kila kitu inategemeana na jinsi unavyokichukulia. Imeandikwa taa ya mwili ni jicho. Yani jinsi unavyotizama mambo ndivyo ambavyo yani yanakuwa kwenye maisha yako. Nashindwa kuiweka kwenye lugha ya Kiswahili, lakini mimi naamini unaweza ukayachukulia matatizo ulionayo kama jambo linalokuja kukumaliza kabisa, au unaweza ukachukulia matatizo ulionayo kama funzo, kama lesson. Kwa mfano kama mimi nimekutana na matatizo, siwezi kusema nimekutana na matatizo mengi kuliko kila mwanadamu, hapana. Ila nimechagua kuchukua matatizo yangu kama mafunzo. Nimeyachukua matatizo yangu kama mafuta ya kusongea mbele, na ndiyo maana niko hapa hata kufanya hivi ambavyo nafanya. Naamini nikiwa kwenye tatizo lolote, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Imeandikwa hivyo, sijui ni katika mstari gani, lakini katika maandiko matakatifu imeandikwa hivyo. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. In the name of Yeshua, ikawe uponyaji kwa mwingine. Ashe.